Priscus Jacob Tarimo, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi hii. Ninaomba niweze kupatiwa majibu ya swali langu namba 118.
Majibu ya swali hili muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali la Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge wa Moshi Vijijini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ukaguzi ambao umefanyika mwaka 2018-19 ulipelekea maduka mengi ya kubadilisha fedha za kigeni kufungwa kutokana na kubainika kuendesha biashara bila kuzingatia sheria na kanuni husika. Baada ya kufungwa kwa maduka hayo, benki za biashara nchini zilihamasishwa kuendelea kutoa huduma ya kubadilisha fedha za kigeni katika matawi yake yote nchini. Kwa sasa benki zote za biashara zinatoa huduma hizo nchi nzima. Mheshimiwa Spika, pia maduka ambayo hayakufungwa yameendelea kufungua matawi na kutoa huduma hizo katika mji mbalimbali nchini. Kwa ujumla, hali ya upatikanaji wa huduma za kubadilisha fedha za kigeni nchini ni ya kuridhisha. Mheshimiwa Spika, aidha maduka yaliyofungwa pamoja na makampuni mengi ambayo yanatokana na kufanya biashara ya kubadilisha fedha za kigeni nchini yanaruhusiwa kuomba leseni Benki Kuu kwa kuzingatia matakwa ya sheria za fedha za kigeni ya mwaka 1992 pamoja na kanuni za biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ya mwaka 2019. Hadi kufikia tarehe 30 Julai mwaka 2021, Benki Kuu ilikuwa imepokea maombi mapya manne ya leseni ya biashara ya kubadilisha fedha za kigeni ambazo yanafanyiwa uchambuzi na wahusika watapewa leseni iwapo watakuwa wamekidhi vigezo.
Mheshimiwa Priscus.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa vigezo vipya vya kufungua maduka vimekuwa vigumu kwa wafanyabiashara wengi, ikiwa ni pamoja na uoga wa kupoteza fedha kama mwanzo yaliyotokea, serikali ina mpango gani wa kuweka masharti ambayo ni rafiki ili wafanyabiashara wengi zaidi wafungue biashara hizo, kwa sababu maeneo ya mpakani, mikoa hii ya mpakani, kumeshaanza kuwepo kwa black market ambapo wale wanaobadilisha fedha wanabadilishwa kwa bei ya chini sana. Swali la pili, maduka yale yaliyofungwa, fedha taslimu zilichukuliwa na baadhi ya wafanyabiashara zilichukuliwa mali zao nyingi, ikiwepo hati za viwanja na nyumba, hati za magari, kwa maana kadi za magari, na hawajarejeshewa. Ni nini hatma ya watu hawa ambao wamefungwa mikono na mali zao zimeshikiliwa na serikali?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha na Mipango, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Tarimo, mbunge wa Moshi Mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge amesema kwamba vigezo vilivyowekwa ni vigumu, lakini bahati mbaya kuainisha vigezo hivyo ni vipi vigumu, kwa sababu imani yangu ni kwamba pengine angetusaidia kutuambia ni kipi kigumu tungeweza kukifanyia kazi. Hata hivyo, kwa ujumla vigezo vilivyoweka mpaka sasa hivi tunadhani tumeviweka kwa kuzingatia maslahi ya nchi pamoja na maslahi ya serikali, ingawa bado kuna mwanya wa kuweza kuviangalia kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema, lakini kwa uelewa wangu vigezo hivyo kwa kweli sio vingi sana. Labda kigezo kimoja ambacho kimekuwa kikilalamikiwa sana ni kigezo cha kiwango cha mtaji kutoka shilingi milioni 300 kuja bilioni 1. Mantiki ya kuweka kigezo hichi ilikuwa ni dhamira, ni nia njema tu ya serikali kuhakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wa maduka haya ya kubadilisha fedha wanatumia fedha zao wenyewe kuendesha biashara, kwa sababu wakati ambapo umefanyika utafiti kupitia forensic audit iliyofanywa, iligundulika kwamba wengi wafanyabiashara wa biashara hizi za kigeni walikuwa wanazungusha fedha isiyokuwa yao. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa mantiki ya kuweka kiwango hicho, na hiyo nadhani ndio malalamiko mengi makubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge labda pengine angetusaidia kwa wakati wake kuweza kutusaidia kuainisha vigezo. Kama kuna vigezo ambavyo tunaona kwamba vinahitaji kuangaliwa, basi tutaviangalia. Lakini swali lake jingine ambalo ameuliza, anazungumzia kuhusiana na hatma ya vifaa vilivyochukuliwa. Mheshimiwa Spika, Ni kwamba baada ya hatua ambazo zimechukuliwa kujitokeza, wafanyabiashara hawa waliitwa kufanya majadiliano na mamlaka husika, na baada ya majadiliano kumalizika, walitakiwa wale ambao walipaswa kulipa walipe, wale ambao walitakiwa kwenda kuchukua vifaa vyao waende wakavichukue. Kwa hiyo nitoe wito, kama kuna wafanyabiashara ambao bado hawajachukua vifaa vyao na wanastahili kwenda kuchukua vifaa vyao, waende wakachukua vifaa vyao, na hakuna sababu yoyote ambapo serikali inaweza kukaa na mali ya mtu bila sababu ya msingi. Kwa niendelee kuasisitiza kwamba kauli rasmi ya serikali ni kwamba kama ambavyo majadiliano yalifanyika, wakaelezwa wale ambao wanastahiki kuweza kwenda kuchukua ambao wanahitaji kuvichukua, basi waende wakavichukue, na kama kuna mapungufu yoyote basi tuletewe hizo taarifa ili tuweze kuzifanyia kazi.